Langu naitwa Askofu Dr. Kuwayawaya, Stephen Kuwayawaya. Niko Dodoma, chapter ya Dodoma, na firm yangu inaitwa The Central Region Law Chambers Advocates. Nashukuru sana kupata nafasi hii nzuri ya kuzungumzia masuala ya mirathi. Kwanza nianze na kusema tu kwamba mirathi ni mali ambazo mtu amezitunza au amezipata katika maisha yake na kuzitunza, na mali hizo nyingine alizitumia zikabaki na nyingine alizitunza kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Lakini sasa anapofariki, zile mali zote alizozitunza na zile alizokuwa anazitumia zote ndizo zinaitwa mirathi. Kwa maana ya kwamba mirathi ni mali alizoacha marehemu katika uhai wake na ambazo alizitumia au alikuwa anazitumia au alizitunza. Kwa kifupi, hiyo hasa ndiyo maana ya mirathi. Labda nizungumzie na swala lingine katika mirathi. Mali hizo zinaweza zikawa zile zinazohamishika na zisizohamishika. Kwa mfano, majengo, mifugo, fedha, magari na vitu vingine vyote vya namna hiyo. Hiyo ndio vinaitwa mirathi. Sasa mirathi kwa ujumla inasimamiwa na sheria nyingi, na kwa hiyo yako mazingira fulani ambayo hayo yakiwepo ama yakikosekana, unaweza kusema sasa unatumia sheria gani. Mazingira hayo ambayo yataamua ni sheria gani itumike katika mirathi ya marehemu ambayo ameiacha, yako ya aina kama nne hivi. Kwanza ni maisha aliyoishi yeye, kama ni maisha ya chini, maisha ya juu au maisha ya kati. Hayo yatakuwa na athari katika usimamizi wa mali ya marehemu. Lakini pia aliishi wapi? Aliishi mjini, aliishi kijijini? Pia hiyo nayo ni mazingira yataamua. Lakini pia alifuata mila gani? Hata kama alikuwa mjini, alikuwa anafuata mila au alifuata maisha ya kisasa au maisha ambayo sio ya kimila. Na lingine la mwisho, dini gani alifuata? Tunapozungumzia maisha gani aliishi, hii inakuwa na umuhimu tu kwenye kipindi cha mazishi, ili kuwazuia watu wengine wasitumie mali za marehemu alizoziacha kwa kisingizio cha mazishi wakati wakijinufaisha wenyewe. Tunajua mtu ambaye ameishi maisha ya chini, kumnunulia sanda peke yake na kumzika, ile haina shida. Lakini mtu anaweza kuwa ana mifugo yake, watu wakachukua mifugo wakauza, wakagawana fedha, wakasema zilitumika katika mazishi. Hilo si sahihi. Na ndio maana kama mtu aliishi maisha ya juu, kwa hiyo hata mazishi yake, sanduku linalotakiwa na vitu vingine ambavyo vinatakiwa kwenye mazishi yake vinakuwa tofauti na mtu wa chini. Kwa hiyo hilo, kwa minajili hiyo, linahusu hali ya. Lakini mtu aliishi wapi? Kama aliishi mjini, kusema ya kwamba alikuwa anaishi kufuata mila yake ni ngumu mpaka kuletwe ushahidi utakaothibitisha kweli huyu mtu pamoja na kuwa alitoka vijijini. Watu wengi tulioko mjini, of course tumetoka vijijini. Mimi nimetoka kwetu Mvumi na mila za Wagogo. Mimi ni Mgogo halisi kabisa, origin. Ukiorodhesha Wagogo wote bila kuniorodhesha mimi hujafanya kazi. Kwa hiyo sisi sasa, mimi ninapoishi mjini hapa naweza nikaamua kuishi maisha yangu kufuata mila zetu za Kigogo, ama kwa sababu ya maisha ya mjini nikaziacha mila za Kigogo nikawa naishi katika mila za kisasa au maisha ya kisasa ya kimji. Na kwa hiyo kwenye mirathi mazingira hayo yatakuwa na impact, yatakuwa na athari kidogo.
Lakini pia ni dini gani ninafuata? Mimi kama nafuata dini ya Kikristo, basi mirathi yangu itabidi isimamiwe kwa kufuata sheria ambazo ziko sheria za kiserikali. Lakini kama ninaishi maisha ya kufuata dini ya Kiislamu, kuna sheria za Kiislamu ambazo pia zitahusika katika kuamua mazingira gani au mirathi yangu ifanyweje. Sasa pamoja na dini zingine, zako dini kama Hindu na nini, mila zake zinatakiwa zifuatwe. Sasa kulikuwa na hoja mgawanyo wa mali kutumia sheria za serikali unatakiwa uzingatie nini? Mgawanyo wa mali kwa kutumia sheria za serikali unachukua mfumo ambao umeelekezwa na sheria ya mirathi Tanzania, ambayo kimsingi inaweka msingi ya kwamba warithi wakuu wa mali za marehemu ni mke wake au mume wake na watoto wake. Hao ndio sheria ile inawatazama kwa karibu sana kwamba hawa ndio warithi wakuu. Kama hana watoto, then wazazi wake wanaweza wakarithi. Kama wazazi hawapo, basi ndugu zake wengine kama kaka zake, dada zake wanaweza kurithi. Lakini ile sheria kimsingi kabisa inaweka msimamo kwamba warithi wanatakiwa wapewe kipaumbele cha kwanza. Kipaumbele ni mke wake kwanza au mume wake, halafu wanafuata watoto. Wengine wanaweza kugawiwa au ndugu na nini, lakini si kipaumbele katika sheria ile ya mirathi, kwa msingi ya kwamba mtu aliishi na familia yake na amekwisha kufariki, watoto wake wapo, mke wake yupo, basi zile mali wanatakiwa waziendeleze wao au wagawane wao, wazitumie wao bila kuingiliwa sana. Kumekuwa na matatizo, wazazi, kaka, wajomba wanataka kurithi. Wanaweza kurithi tu kama wale wanaohusika na mirathi hiyo wataamua kuwapa. Lakini kama hawakuwapa, sio tatizo ambalo linaweza likaathiri namna yoyote kisheria. Sasa kulikuwa na swali kwamba ikiwa marehemu amefariki na kuacha wosia, mali zake zigawanywe kwa kutumia sheria ipi? Labda nieleze tu kwamba mtu anapoacha wosia, maana yake yeye anaamua, anaelekeza mali zake alizozichuma na kuzitunza katika kipindi chote alichokiita maisha yake, anataka zitumikeje na anataka nani azifaidi. Kwa hiyo sheria itakayotumika hapa kimsingi itakuwa ni sheria ya serikali, kwa sababu wosia sasa unaingia kwenye taratibu za kisheria, sheria ya usimamizi wa mirathi. Lakini kinachotakiwa kufanyika haswa kimsingi kwa hali ya kawaida, inatakiwa huyo aliyetajwa katika mirathi kwamba ndiye atasimamia mali za marehemu, kwa kawaida huwa anakuwa na nakala ya ule wosia. Kikao cha wanandugu wanapomaliza sije matanga, wanapofanya nini, si wanapokutania kwenye msiba, atatoa ule wosia na kuusoma mbele za watu wote, na wote watasikia jinsi marehemu alivyotaka mali zake zigawanywe. Na kwa sababu hiyo atawagawia wale wanaohusika mali kulingana na ule wosia, hata kama hakuna mahakamani. Lakini njia nyingine, anaweza kuamua kwenda mahakamani na kuomba atekeleze ule wosia, sio asimamie mirathi, atekeleze matakwa ya ule wosia ambao umewekwa. Kwa hiyo utaona ya kwamba wosia kimsingi hurahisisha sana mambo ya mirathi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwenyewe ameshaamua, na yule atakayetajwa katika mirathi ndiye atapewa. Hata kama ni mtoto wake, anaweza akaamua asimpe sehemu yake kwa sababu zake, hakuna mtu anayepinga. Na kwa kawaida wosia hautakiwi kupingwa, ila unatakiwa uchunguzwe kama una uhalali fulani au una mambo, unatimiza mambo fulani fulani. Na mambo yale ni kuwa na mashahidi kwamba uliandikwa Mwenyewe akiwa na akili timamu na uliandika kwa hiari yake mbele ya mashahidi, na si lazima uandikwe. Wosia unaweza kusemwa kwa mdomo, unaruhusiwa atakayesema kwa mdomo, lakini pawe na mashahidi wasiopungua wawili au watatu, aeleze na wale wasikie kwa masikio yao akieleza, ikiwezekana wamuulize hata maswali ajibu, halafu baadaye wale watakaobeba yale maneno siku ile watakaokuja kuyasema, basi watakuwa wameyasema matakwa ya marehemu. Na kwa sababu hiyo si vizuri kwenda tofauti na marehemu alivyotaka. Sasa ndiyo,
Kabla ya kwenda mbele, jamii au wahusika watawezaje kuthibitisha kwamba ule usia ulioandikwa, tunaongelea ule ulioandikwa, ni kweli ule ni usia wa marehemu? Labda unakuwa na vigezo gani, labda umepitishwa na wakili au vitu gani?
kwanza ule wosia wa marehemu uwe na saini yake yeye mwenyewe. La pili, uwe umeandikwa mbele ya mashahidi wasiopungua wawili. Kuandikwa kwa wakili ndiyo ni muhimu kwa siku za karibuni au siku za hizi za maendeleo, lakini takwa la kisheria ni mashahidi ambao wameona na saini yake, na kama kuna mahali fulani alikuwa ameweka saini wakati wa mwanzo kule kabla hata hajapata hiyo athari au hajafa, zitalinganishwa zile saini na watu wenye akili timamu watazitazama, watasema huu ni mwandiko wake kama aliandika mwenyewe, au huu ni saini yake kama alitia. Lakini kama ikiwezekana wana nafasi ya kumpata wakili, hapo inakuwa na uzito zaidi, kwa sababu yule sasa ana ruhusa ya kuwaapisha watu, anaitwa kamishna wa viapo.
Sawa.
Sasa kulikuwa na hoja nyingine ambayo inasema, je, mtoto nje ya ndoa ana haki ya kurithi? Jibu fupi ni ndio. Lakini sheria inataka watoto ambao wako nje ya ndoa wajulikane na familia. Kama wanajulikana na familia kwamba wale ni watoto wa marehemu, kwenye usimamizi na ugawaji wa mirathi wanastahili kupewa haki kama kawaida. Tatizo linakuja watu wanapozuka baada ya marehemu kufa. Hilo ndio linaleta tatizo kabisa kwenye. Na mimi kama mwanasheria na kiongozi wa mambo ya kidini, nilikuwa na shauri sana sana, ni vizuri kama kumetokea watoto nje ya ndoa, basi watambulishwe, wajuane, ili kesho na kesho kutwa likitokea la kutokea, kila mtu anamjua huyu ni ndugu yetu, huyu ni ndugu yetu. Lakini sasa kwa sababu zingine wanaofanya hivyo wanatutia kwenye mgogoro mkubwa sana. Lakini hata kama wakutambulisha wakazuka, ikithibitisha, kukiwa na kitu cha kuthibitisha ya kwamba kweli ni watoto wa marehemu, wana haki ya kurithi kama watoto wengine.
Na iwapo hakujatokea kitu cha kuthibitisha kama mashahidi au nini, iwapo itapimwa DNA na watoto wakabainika si mojawapo ya ushahidi.
Sasa ndio kuthibitisha huko. Huko ndio kuthibitisha kwenyewe. Unaweza kuthibitisha kwa kuleta vitabu, kama vitabu havipo au makaratasi hayapo, sijui ya vyeti vya kuzaliwa, sijui vyeti vya nini, vyeti vya kliniki, vitu kama hivyo. Ama waliomzalisha, kama ni maisha ya kijijini, wanajua kabisa walimzalisha na wanasema baba yake ni fulani. Lakini kwa maendeleo ya sasa, ikipatikana hiyo DNA, nafikiri huo ni uthibitisho mkubwa kuliko ambavyo pengine hata vikaratasi vya kufujua vinaweza vikafanya. Alafu kulikuwa na je, sheria za kimila inatumika katika mazingira gani? Sheria ya kimila inatumika tu katika mazingira ambayo wale wanaohusika, marehemu alikuwa anaishi maisha ya kufuata mila yake. Na kama nilivyoeleza hapo awali, kama alikuwa anaishi kijijini, nafasi ya kuthibitisha kwamba alikuwa anaishi maisha ya kimila ni kubwa. Lakini kama anaishi mjini, sasa lazima kutokelee ushahidi wa kutosha kwamba huyu alikuwa anaishi kufuata mila yake. Vinginevyo sheria ya kimila kwa watu wanaoishi mjini ina changamoto. Na changamoto hiyo Utatuzi wake ni mrefu, unatakiwa uletewe ushahidi. Kulikuwa na hoja nyingine, je, mgawanyo wa mali kwa kutumia sheria za kimila huchukua mfumo upi? Kwenye sheria za kimila, mgawanyo wa mali una madaraja matatu. Daraja la kwanza wanasema mtoto mkubwa wa kiume. Kama ni ndoa ya wake wengi, watoto wakubwa wa kiume wa nyumba kubwa, huyo yuko kwenye daraja la kwanza. Daraja la pili, watoto wengine wa kiume. Alafu daraja la tatu, watoto wa kike ambao watapewa kidogo kidogo kulingana na hali ilivyo katika sheria zile. Kwa hiyo ule mfumo ule wa kimila una changamoto hiyo ya kwamba watoto wale ambao ni wakubwa wa nyumba kubwa, wa nyumba kubwa, yule mtoto mkubwa wa kiume wa nyumba kubwa anapata mgao mkubwa, alafu wanafuata wengine kwenye daraja la pili, lakini kwenye daraja la tatu wanafuata wanawake. Ingawa siku za karibuni watu wameanza kuuliza kwa nini mtoto mkubwa ambaye ameshaoa na ana familia apate mgao mkubwa, wakati kuna watoto wengine ambao ni wadogo wanahitaji kusomeshwa, wanahitaji kupelekwa wapi na wapi. Lakini hayo bado jamii zinayatafakari. Lakini busara ionekane ya kwamba kwa kweli wale ambao ni wadogo ambao wanahitaji matunzo fulani, mambo ya shule na nini, wanahitaji kusaidiwa kwa kiwango hicho. Na sisi tunadhani watu waelewe hilo na watasaidia. Alafu anasema, je, mgawanyo wa kimali kwa kutumia sheria za kimila unachukua mfumo gani? Hiyo nimeshaeleza. Anasema, je, mjane ana nafasi gani katika sheria ya mila? Katika sheria ya mila mara nyingi mjane anakuwa anafaidika mgongoni kwa watoto wake. Sheria za kimila hazitilii maanani nafasi ya mjane, na kwa hiyo mjane mwenye watoto, zile mali zitakapogawanywa kwa watoto wake, mama wa watoto wale atazitumia mali zile kwa mgongo wa wazazi wake, ingawaje wanastahili kupewa sehemu yao. Lakini mila nyingi zinaonekana kwamba wale wa mama wanakuwa na tatizo la kunyimwa kwa kusema ya kwamba mtoto wake au watoto wake wamegawiwa, kwa hiyo yeye atatumia kule. Kwangu mimi hilo sio jambo zuri sana. Lakini pia ukiangalia kwenye sheria za kimila kule vijijini, mali, labda tueleze hili ili jamii ielewe. Kwenye taratibu za mila nyingi za Kiafrika, mali huwa ni mali ya ukoo. Na kwa sababu ni mali ya ukoo, yule kiongozi wa ukoo ni mwangalizi tu na sio mwenye mali. Na kwa sababu hiyo, inapotokea mwanajamii amefariki na ikatokea kwamba ana familia yake, basi ule ukoo utazigawanya zile mali zake, bado zitaendelea kuwa mali za ukoo, lakini kwa uangalizi wa madirisha tofauti tofauti. Na kwa hiyo sasa, kwa mjane kusema ya kwamba agawiwe aondoke, pengine kama anataka kuondoka pale, sasa hilo lina changamoto nyingi ambazo kwa ujuzi wangu hazijakaa sawa sawa, lakini kwa kweli hilo si haki, na pengine haki zaidi itaendelea kutafutwa kwa siku za usoni. Alafu katika sheria za kimila, je, mwanamke anaruhusiwa kumiliki ardhi? Jibu hapana. Kama nilivyosema, ardhi ni mali ya ukoo na kiongozi ni mwangalizi. Kwa hiyo wakina mama hawaruhusiwi, Hawapewi nafasi ya kurithi ardhi ya ukoo.